Ni mwendelezo wa taarifa na update mbalimbali kutokea Uhondo TV. Mimi naitwa Fadhili Komba na hii ni Uhondo Online TV. Kamanda wa jeshi la polisi mkoani Mjini Magharibi Zanzibar, Awadhi Juma Haji, ametoa rai kwa wananchi wasijitokeze katika maandamano, lakini pia amewataka viongozi wa vyama vya siasa ni vyema kufuata utaratibu wa kisheria wa kudai haki wanapoona haki yao imedhulumiwa.
Na taarifa ambayo inahusu tishio la kufanya maandamano nchi nzima la kudai kutokubaliana na matokeo ya uchaguzi mkuu uliofanyika tarehe 28 mwezi huu na mwaka huu ya chama cha ACT Wazalendo pamoja na chama cha Chadema wametoa tamko hilo kwamba siku ya tarehe 2 mwezi wa 10 na mwaka huu watafanya maandamano yasiyo na kikomo nchi nzima, wakidai kwamba haki haikutendeka katika uchaguzi mkuu huo, na hivyo watafanya maandamano hayo. Kwa hiyo jeshi la polisi mkoa Mjini Magharibi wenye dhamana ya kulinda usalama wa raia na mali zao katika mkoa huu, ninatoa rai kwa wananchi wa mkoa Mjini Magharibi kwamba wasije wakajitokeza katika maandamano hayo, lakini pia niwatake viongozi wa vyama hivyo katika mkoa wa Mjini Magharibi ni vema wakafuata utaratibu wa kisheria wa kudai haki pale wanapoona kwamba kuna haki yao imedhulumiwa. Utaratibu huo ni pamoja na kwenda mahakamani ili kufungua madai wanayoona kwamba wanayadai. Lakini kuingia barabarani na kufanya maandamano yasiyo halali ni kosa kwa mujibu wa sheria za nchi, na jeshi la polisi haliwezi kuruhusu au kuhalalisha vitendo vya namna hiyo ambavyo vinakwenda kinyume na sheria za nchi. Kwa hivyo nitoe onyo kali kwa viongozi wa chama cha Chadema na ACT Wazalendo katika mkoa huu wasije wakafanya hayo maandamano katika mkoa huu, na yeyote yule atakayejitokeza na kufanya maandamano hayo, jeshi la polisi mkoa Mjini Magharibi halitasita kuchukua hatua kali za kisheria kwa yeyote yule atakayekuwa ameshiriki kufanya vitendo hivyo.
Endelea kufuatilia Uhondo TV ili uweze kupata habari mbalimbali, na kazi yetu ni moja tu, kukujuza kila kitu ambacho kinaendelea ndani ya masaa 24.